Hii ni nyumba ipo Salasala. Ni nyumba ambayo ina vyumba vinne. Kati ya vinne kuna baadhi ambavyo vina choo ndani. Ina swimming pool kama unavyoiona, na kuna kama kisehemu fulani cha kubadilishia nguo labda tunaweza tukaita. Ni nyumba ambayo ni nzuri ya kisasa kwa watu wanaopenda maisha classic, wanaweza wakatulia humu. Mazingira ni mazuri kama unavyoyaona, hata majirani kidogo wapo vizuri. Hii ni nyumba nzuri sana kwa mtu ambaye hupendi makuu, hauna makuu, unaweza ukatulia humu. Kuna shamba unaweza ukalima. Kuna wale ambao wenzangu na mie wanaopenda kulima. Kuna matunda ya aina yote. Kuna generator nadhani umeliona. Haya ni mazingira ya nyuma, na kule kuna kama kiboikota hapo. Nadhani unapitia, kuna kamlango pale unapitia pale mwisho pale. Kuna malimao kama ni mlimaji au labda umemleta bi mkubwa wako mjini, ameshazoea kulima lima, unamleta huko. Hem, tuingie ndani. Hapa nimeona nipitie mlango wa jikoni. Hii ni sitting room. Hii ni sitting room. Hii ni sitting room. Unavyoiona imeshiba. Hili ni jiko. Hili ni jiko kama unavyoliona. Kuna kijana wangu hapa ndo anasonga ugali ili tuweze kula ili tupate nguvu zaidi. Hichi ni kama kistori. Hii ni kama public toilet ile. Hichi ni chumba cha chini ambacho kina makabati. Choo chake safi kabisa. Jiko ni open kitchen. Inamaanisha hapa ni juu. Nadhani wengi mtakuwa mmenielewa ninachomaanisha. Hiki ni chumba cha juu, chumba cha pili, na pia vile vile kuna balcony. Nadhani mmeiona. Ni nyumba ambayo ni nzuri sana kwa family. Mtu mwenye familia yake ya kujielewa. Hiki ni chumba kingine cha tatu, lakini hichi unaweza kufanya kama study room. Kwa hiyo vyumba hapa tunakopo tumekamilisha vitatu, lakini iko kimoja wapo ndio unaweza kufanya kama study room. Hiki ni chumba kingine cha nne ambacho kina choo chake kama unavyokiona.
Wasanii na watu maarufu tumekuwa tukiwafuatilia sana kupitia entertainment story zao na kuamini kwamba kile wanachokiishi ama wanachokiongea huwa kinafanana 100% na maisha yao ya reality. So huenda sometimes huwa tunaamini vitu ambavyo by the way huwa ni vigumu sana kutokea pia katikati ya maisha yao. WCB ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiwaangalia kama kioo na maisha ya watu wengine. Nakumbuka mwaka jana kuna mtu alihamia nyumba kwa mbwembwe nyingi, bodyguard wakiwa wamejaa huku na kule, na Watu wakaamini kwamba kijana hapo basi alikofika huenda amefika stage ya kutanua maisha yake zaidi na kuishi kama vile anavyotaka. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, Mbosso Khan Mshedede alishawahi kuandika caption kwamba sasa hivi amehamia katika mjengo wake, so watu wengi sana wakamclash, watu wakatafuta picha hadi zilizokuwepo kwa madalali, wakam prove wrong, wakamwambia kwamba hiyo nyumba ni ya kupanga, na watu wakajua hadi bei na kiasi ambacho kiliweza kumfanya akae katika nyumba ile. Lakini pia Mbosso akaja akanyosha mstari na kusema kwamba hata nikipanga kwa kuwa nalipia kodi, so hii nyumba inamaanisha ni ya kwangu by this time nayo kuwa naishi. So ukipitia kwenye kurasa mbalimbali kuna madalali maarufu sana hapa TZ, mfano dalali kiongozi, dalali mwanamke, dalali bisho, dalali kijana na watu wengine wengi sana wanatumia maneno ya hashtag dalali, wanafanya kazi zao kwa ajili ya kuuza na kukodisha viwanja, magari na vitu vingine tofauti tofauti. Sasa kupitia mtandao wa Hot Chamber TV nimenasa story ambazo zimejaribu kuzungumziwa na watu tofauti tofauti. Nikaona sasa kuwajulisha wale wa Hot Chamber TV ni mpaka wa subscribe. Asante kwa waliofanya hivyo na walioshtuka kwa sababu unataka kupata story na vitu vingine vingi ambavyo vinajaribu kupatikana ndani ya entertainment yetu ya hapa Bongo. Mimi ni CHAPO95 Chapo 95 ambaye nakudondoshea story hii. Sasa Rayvanny ndiyo mtu ambaye alifanikiwa kuingia na mabodyguard na watu tofauti tofauti, huku akionyesha kamera zikijaribu kuonyesha picha tofauti tofauti za mjengo ambao ameupangisha. Sasa hiyo nyumba inasemekana iko Salasala na ni moja kati ya mijengo kwa kweli mikubwa sana. Ukipitia kwenye page ya Dalali Kiongozi, hiyo nyumba ina vitu vingi sana, ina kashamba nyuma, ina swimming pool, ina sehemu ya kucheza garden, ina chumba maalum kwa ajili ya kubadilisha nguo, ina vyumba vinne nikimaanisha kwenye ghorofa juu, lakini pia na nyumba na vyumba ambavyo viko sehemu ya chini. So watu wamehusisha mambo mengi, wameongea mambo mengi sana kupitia ile caption aliyokuwa ameitoa Babu Tale. Huenda likawa ni pigo kwa mshikaji ambaye anafahamika kama Harmonize aka Konde Boy baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kuisogelea pale namba 1 trending kibongobongo, na Babu Tale akaandika hivi: hizi vitu zinapatikana Usafini tu, wala usipepese macho. Teamo ya Rayvanny, linki kwenye bio yake. Yani hiyo ni baada ya Rayvanny kupitia Teamo kufika trending namba 1, huku video ikifanya vizuri zaidi. Na moja kati ya madancers, as I told you kwamba nimeshafanya nao interview, unaweza ukapitia pale ili kuweza kuangalia changamoto na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kumkuta. So hii moja kwa moja caption iliyopostiwa na moja ya maboss wa WCB ikawa imeenda moja kwa moja kwa Konde Gang kupitia Harmonize, kwa sababu yeye alishaingiza video trending namba 1, trending namba 2, huku zikiwa ni video zake tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda wameumia sana upande wa WCB mpaka kufikia hapo, basi wakaanza kuona kwamba huenda na sisi tunataka time ya kufika trending. So walipofika basi ikawa ni full shangwe. Lakini ukipita kwenye page ya Dalali Kiongozi, basi utakutana na vitu tofauti tofauti, picha tofauti tofauti. Huyu ni mshikaji pia ambaye anahusika kukodisha nyumba pamoja na viwanja, lakini na vitu vingine tofauti tofauti huenda anavifanya. Moja kati ya mijengo ambayo imeonekana ni ule mjengo ambao Rayvanny aliingia kwa mbwembwe za mabodyguard na watu wengine, huku makameramani na nini na nini. Nyumba hii utaikuta kwenye posti ambayo imepostiwa takriban siku 2, lakini hiyo sasa tangazo linalofuata ama caption ndio kitu cha hatari zaidi, kwani caption imeandika hivi: house for rent, yani nyumba kwa ajili ya kupangisha, stand alone fixed price, ni kwamba price ya hiyo nyumba ni 1 million point eight, nikimaanisha milioni 1,800,000 kwa mwezi mmoja. Direction ipo Salasala. Kwa hiyo hapo ukiingia utakutana na hiyo sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimejaribu kuwekewa hapo. Sasa wadaku wakashangaa, huku Babu Tale akiendelea kumjia juu Harmonize. Kumbe kinyume nyume maisha yanayofanyika kutoka pande za Usafini ni kwamba Rayvanny inasemekana kwamba amepewa notes na mwenye nyumba na ametakiwa kuondoka, na nyumba tayari imeshatangazwa dau pamoja Na location kwa ajili ya watu kuweza kupangisha wale watu wanaohitaji nyumba kwa ajili ya kukaa. Basi kuna nyumba unaweza ukamcheki dalali kiongozi ili aweze kukupangishia. So kitu hichi kimekuwa cha ajabu sana kwa sababu watu hawakutegemea jinsi maisha ya WCB watu wanavyoishi. So huenda kwamba hawakutarajia kumuona Rayvanny akitoka pale. So huenda jamaa ameamua kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa style aliyoingia pale ndicho kitu kinachowashangaza wengi. So huenda mpenzi wake ambaye alikuwa ni Faima alimpush, aliongea vitu vingi sana katika familia. So huenda labda alikuwa anataka quality ya maisha fulani, waishi sehemu fulani ili waweze kuonekana zaidi. So huenda Rayvanny aliamua kuingia katika ukingo wa maisha kama hayo. So baada ya kuachana, tunaona pia jamaa Rayvanny pia ameondoka pale, na mpaka time kama hii bado hatujafahamu kuwa Rayvanny anaishi wapi. So huenda pia Mbosso vikaja vikamkuta vitu kama hivi ama visimkute. Huenda pia Diamond, kwa sababu anaishi pia kuna nyumba ya kupanga, huenda pia kuna maisha mengine ambayo yamejificha nyuma ya pazia, sisi hatujui. Lakini mtandao wa Hot Chamber TV, please na kusiusiache kusubscribe kwa sababu kila habari, kila trending sisi lazima tuitafute, tuikamate na tuwe report ili kuweza kuifahamisha kwa wanajamii kila wanachokiona, kila wanachokiamini kinaendana vipi kwenye maisha ya reality ya watu tofauti tofauti. Jambo ni moja, na kusiusiache kulike, kucomment, kushare video zetu ili ziweze kuwafikia wanafamilia wengi ambao hawajasubscribe. Lakini pia usisahau kuweka comment yako kwa kila video ambayo inakuwa inapostiwa hapa ndani. Lakini pia jambo la muhimu zaidi, ili kuweza kujiunga na kuwa mwanafamilia wa Hot Chamber TV, usisahau kusubscribe, manake wewe itakufanya kila notification ya habari utakuwa unaipata. Hii ni baada ya kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuwa inakupa mlio ambao utakujulisha moja kwa moja kuna trending ama kuna habari mpya ambayo inaendelea kufanya vizuri mjini. Mimi ni CHAPO95 kwa maname Chapo 95 ambaye nimekusimulia story kadha wa kadha ndani ya Hot Chamber TV, lakini nakusihi utazame video tofauti tofauti ndani ya mtandao wetu, so huenda ukaelewa na ukazipata stories za entertainment ambazo zina ukweli lakini umezikosa sehemu nyingine. Shout out kwa watu wangu wote mnao comment, shout out pia kwa watu wangu wote ambao wamesha subscribe YouTube channel yetu na mmejiunga vya kudumu ndani ya Hot Chamber TV. I sign out, enjoy the news.